Kwanza niseme alhamdulillah tumefika salama, maana tulikuwa na safari ndefu, tumerudi tumefika hapa mjini. Kikosi kipo na kina hali nzuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tumejiandaa vizuri, tunaamini mechi itakuwa nzuri. Tunajua kama Ruvu Shooting wana timu nzuri na kidogo nafasi yao sio nzuri, mechi itakuwa ngumu, lakini hata sisi pia nao nafasi yetu sio nzuri sana. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kupambana kupata pointi tatu ili tukae sehemu nzuri zaidi.
Asante mwalimu. Asante mwalimu. Na sasa maswali. Karibuni tusogee.
Plani nzuri kwa sababu tumetoka kupoteza mechi na Biashara, lakini kupoteza mechi moja sio mwanzo wa kupoteza mechi nyingine. Tumerekebisha makosa ambayo tumeyafanya Musoma. Tunaamini kesho tutapata ushindi kwa jinsi wachezaji walivyopokea maelekezo na marekebisho tuliyofanya, na hakuna mchezaji ambaye tutamgusa kesho, wote wako vizuri, tunaamini mchezo utakuwa mzuri.
Swali la pili.
Coach, tumefikia kwenye dirisha dogo, kuna maingizo mapya kwenye kikosi chenu. Kwa asilimia ngapi tuyatarajie yakiingia moja kwa moja kwenye kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Ruvu Shooting?
Ni kweli kuna maingizo mapya na baadhi yao kidogo walikuwa hawajakopi, lakini kwa sasa hivi kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo tunaamini kuanzia mchezo wa kesho na kuendelea mambo yatakuwa mazuri na watu watarajie burudani, yani burudani, kwa sababu kikosi kiko vizuri na watu wako vizuri kabisa. Tunaamini mambo yatakuwa mazuri. Sura mpya zipo, kuna mchezaji mmoja tu ambaye ndo alikuwa hatumiki, kwa hiyo sasa hivi anatumika na naamini kuanzia mechi ya kesho na zinazoendelea wataendelea watamuona.
Swali la mwisho kwa coach Nizar Khalfan. Swali la mwisho. Asante mwalimu. Sasa tumpe nafasi nahodha. Captain, wakati wako sasa kuwaeleza wapenzi wa ligi kuu ya NBC vile ambavyo upande wenu nyie wachezaji mmejiandaa kwenda kuivaa Ruvu Shooting kesho.
Kwanza tunapenda kushukuru Mwenyezi Mungu kutoka kufika hapa salama. Tumeweza kusafiri umbali mrefu, lakini tumetoka kupoteza mechi na muda tuliopata wa maandalizi, tumefanya maandalizi mazuri, tumefuata maelekezo ya walimu kama inavyopaswa. Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa mchezo wa kesho, kwa maana tunaamini tunakwenda kufanya vizuri kwa mchezo wa kesho. Jinsi tulivyojiandaa tupo vizuri, salama kabisa kwa sababu ya mchezo wa kesho. Naamini tutapata ushindi.
Asante Chuku, na sasa niwakaribisheni tena kwa maswali wanahabari. Maswali kwa captain. Karibuni.
Ila tunakuwa tuna uhitaji wa matokeo katika kila mechi inayokuja mbele yetu, kwa sababu umuhimu wa mchezo, ukiangalia ligi msimu huu ni ngumu tofauti na misimu ya nyuma, uwekezaji umekuwepo. Kwa hiyo hakuna mechi nyepesi. Kwa hiyo hakuna pressure kati yetu, ila umuhimu wa mechi ndio unatufanya tunakuwa tunaweza kuwa na hali ngumu katika mchezo unaokuja mbele yetu.
Swali la ya kutiana nguvu kuelekea michezo inayofuata.
Sisi kama wachezaji na tunapeana nguvu kuangalia mchezo unaofuata, kwa sababu ni mchezo ambao timu zote mbili zipo kwenye nafasi ambazo sio nzuri. Yeyote atakayeshinda atakuwa juu ya mwenzie. Kwa hiyo umuhimu wa mchezo huo tunaujua, na sisi kama wachezaji tunapeana moyo katika mchezo ule kuweza kufanya vizuri, kupata alama tatu katika mchezo huo. Na naamini kupitia hizo, na kila mchezaji anafahamu umuhimu wa mechi kama ulivyouliza swali lako, lakini kikubwa katika kila mechi msimu huu yani ni fainali. Kwa hiyo uhitaji wa alama tatu ni jambo jema katika mchezo wetu.
Asante captain na